Shalom, shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Uko na mimi hosti wako Jennifer Leonard. Niko katika kipindi chetu cha Mjue Mungu. Leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa anayesali katika madhabahu hii pia na anajishughulisha na mambo mbalimbali. Atakwenda kujitambulisha ili muweze kumjua ninavyomjua nyie, mimi labda nyie hamjui hivyo. Ataenda kujitambulisha na anajishughulisha na nini na upande wa huduma na maisha ya kawaida. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom.
Shalom, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Dr. Noah Kuresoi Laiza, ni muumini wa kanisa la Pentekoste Motomoto hapa Boko na ni katibu wa idara ya maendeleo ya kanisa kwa mwaka 2026 na kuendelea.
Umejitambulisha katika upande wa kanisa, watu wanatamani kujua unajishughulisha na nini.
Kiujumla shughuli zangu ni mtibabu wa afya binadamu. Mimi ni daktari wa binadamu, nasaidia watu kisaikolojia, magonjwa na mengine. Kwa karibuni sana hospitali ya Imtu, sometimes Mikocheni ya Kairuki, tupo pamoja.
Amina, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, tuko hapa tunahitaji kujifunza mawili matatu, wasiokujua wakujue, wafahamu mambo machache ambao hawayafahamu. Tunaangalia katika kipindi hiki vijana wamekuwa wanajishughulisha na mambo mengi, wamepotea na teknolojia. Nini chanzo?
Kwanza niseme maisha ya kijana au chanzo cha maisha mazuri au mabaya ya kijana yanaanzia kwenye ubongo wake moja kwa moja. Kitu chochote ambacho kijana anakifikiria mara nyingi kwenye ubongo ndicho ambacho kitatokea live kwenye maisha yake ya kila siku. Kama anafikiria mpira, atakuwa anakutana na vitu vya mpira. Kama anafikiria usafiri wa magari, atakuwa anakutana na magari kila siku. Na sasa hivi tandawazi imewateka vijana kwa sababu wamewekeza saikolojia yao na mindset za akili zao kwenye mambo ya kitandawazi. Ndio maana unakuta akili zao nyingi zinawaza utandawazi. So wakibahatika kubadilisha kiini cha mawazo kutoka kwenye ubongo zao na akili zao, ndivyo fikra zao zitabadilika kutoka kwenye utandawazi na kuja kwenye mambo ya msingi ambayo yanaweza kusaidia kwenye maendeleo ya kijamii na mambo yao binafsi ya kiuchumi.
Sasa yupo kijana ambaye ameshapotea, mitandao ishamteka, hawezi, yani ndio hivyo, yani anajitahidi hawezi, afanye nini?
Asante. Kila kitu ni tabia. Cha kwanza lazima aangalie madhara ambayo amepata kupitia njia ya mtandao, na pia aangalie namna ya kubadilisha tabia moja kwenda tabia nyingine. Kama ni tabia ambayo alikuwa anaangalia labda mpira sana, aanze kutafuta shughuli ambayo itamweka busy akose muda wa kuangalia huo mpira. Kama alikuwa ni muda ambao kukaa kuscroll video za mtandaoni, aanze kupata shughuli ambayo itamweka busy kutoa mawazo yake ya kuscroll video za mtandaoni. Kwa kila kitu ni kujenga tabia na kuingia kwenye tabia nyingine. Hata hiyo kukaa mtandaoni na kuathirika ilianza kama tabia. Kwa lazima aanze tabia nyingine tofauti na hizo ili kuondokana na haya matatizo ya kimtandao.
Zipo tabia ambazo sasa hivi vijana ambavyo wanazo, labda kijana unakuta anakuwa na mahusiano na mtu mzima, hataki kufanya kazi. Hizo tabia unazizungumziaje?
Tabia ni mbaya na ni vyanzo vya uvivu kwa vijana. Vijana hawapendi kufanya kazi na washauri waache hayo mambo. Kijana mwenye umri wa miaka 18 hadi 35 ni unapaswa kuwa na vitu vingi ambavyo vinatoka kwenye vyanzo vya ubongo wako. Uwe na vitu vya msingi, uwe na biashara active, uwe na account active ambazo zinakusalisha fedha. Usipende kuwa tegemezi kwa kupewa jambo na kitu kingine. Usitumikie mawazo ya wengine, usitumikie ndoto za wengine. Kijana, kuwa active kutumikia ndoto zako na kufikiria kuhusu maono yako ya baadaye ya muda mrefu. Maana unapokaa kwa watu utakuwa na maono ya muda mfupi ambayo hayakupi hamasa wewe kuinuka kwenda sehemu moja kwenda nyingine.
Yupo ambaye ana mawazo na ndoto kubwa, lakini hajui aanzie wapi, nini afanye?
Namna ya kumsaidia kijana ambaye ana mawazo makubwa ya kufanya jambo, na hao kijana wapo, lakini hajui afanye nini ili atimize ndoto zake. Siku zote ili uwe bora, lazima uwe umezungukwa na watu bora. Na ukiona wewe ni bora lakini umezungukwa na watu dhaifu, hata wewe unaonekana dhaifu. Ukiwa na marafiki wawili ambaye ni walevi, na wewe unaonekana mlevi watatu. Kwa namna ya kumsaidia huyu kijana mwenye maono makubwa, mwenye ndoto kubwa, lakini hajui afanye nini. Cha kwanza aangalie nini ambacho kinamsumbua yeye kwenye ndoto zake, anatamani kuwa nani au awe na nini. Alafu angalie kwenye industry yake ni akina nani ambaye wamefanikiwa kwenye hiyo nyanja ambazo yeye naye anazitaka kuzifika. Alafu atafute watu wa namna hiyo aweze kujifunza kutoka kwao mbinu mbalimbali na kanuni mbalimbali ambazo anapaswa kuzifuata ili naye azifikie ndoto zake. Kwa muhimu ni watu ambaye wanaweza kusaidia. Mtu ni chanzo cha kuanguka na chanzo cha kuinuka wewe.
Anatakiwa awe na rasilimali watu.
Awe na rasilimali watu ambazo zinaendana na industry yake na career yake.
Umetuambia habari za saikolojia. Ukiniangalia unaweza kujua mimi nawaza nini au saikolojia yangu ikoje?
Naweza kukuangalia tu vizuri nikajua unawaza nini.
Niambie nawaza nini.
Unawaza utumishi na neno la Mungu.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi.
Asante, asante.
Amina.